Kuna ambayo tutayaona huku mbele. Sasa tunataka tuone hivi hii ardhi ambayo sasa imepimwa tayari ina tabia gani? Tuone tabia za ardhi, na kwa sababu nimekawia kufika na kuna lile zoezi, tutaona tabia mbili tu na nyingine itakuwa ufafanuzi wake. Tabia mbili kubwa za ardhi. Tabia mbili kubwa za ardhi. Tabia za ardhi namba moja, kwa kuwa ni kiumbe hai, tabia za ardhi namba moja ina tabia ya kusikia. Mwambie mwenzako ardhi na masikio. Mwambie kama yako. Gusa hilo sikio la mwenzako. Mwambie yani ardhi na sikio kama ile la kwako. Mwambie mwenzako, mwambie kama ili la kwako. Amina. Ardhi na nini? Sasa usione sikio la mwenzako liwe kubwa liwe dogo, hiyo si shida. Cha msingi ardhi na nini? Ina masikio. Tabia ya masikio ni nini? Kusikia. Amina. Kwa hiyo kama ardhi ni kiumbe hai na kinasikia, basi lazima uwe mwangalifu katika yale unayoyanena ukiwa juu ya ardhi. Nimejieleza vizuri? Ukinena mabaya juu ya ardhi, ardhi inaandika. Mungu atuhurumie. Ukinena mazuri juu ya ardhi, ardhi pia itafanya nini? Itaandika. Sasa katika maisha yetu, kwenye koo zetu au wewe mwenyewe, unapokanyaga unyayo wako juu ya ardhi, umenena nini? Umetenda nini juu ya hiyo ardhi? Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine yeye amejaa matusi tu, yaani kinywa chake ni matusi, hata akijikwaa. Hapo na wafagilia Wachaga, Mchaga akijikwaa utasikia Yesu na Maria kajikwaa, mtoto Yesu na Maria, yeye amejikwaa. Lakini ngoja mgaga gigikoko akijikwaa, kuda dadadeki, katukana tusi kubwa, ardhi inaandika. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Unanena nini wewe unapokuwa juu ya ardhi? Unapanga mipango gani unapokanyaga unyayo juu ya hiyo ardhi? Sasa yale unayoyanena yale, ardhi inasikia. Na kwa sababu inasikia, basi inahifadhi pia, si ndio? Hebu tuone Yeremia 22, Yeremia 22, 29 na 30 pale.
E nchi, nchi, nchi,
Nchi, nchi, mara tatu. Umesikia hiyo? Ni kama we mode, mode, mode. Unajua hapo kinachokuja. Umeona eh? Maana amerudia mara tatu. Maana kuna kitu fulani anataka kutoa warning hapo. We wadudu, wadudu, wadudu. Kuna kitu anataka kusema. Enchi, enchi, enchi. Twende.
lisikie neno la Bwana,
Unaona hiyo? Nchi sikia neno Kwa maana yake nchi inasikia.
la Bwana.
Na nimeshakwambia nchi maana yake nini? Ni eneo unalolimiliki. Iwe unalimiliki kama lako au unalimiliki kwa kulipa kodi. Hiyo inaitwa nchi. Dukani pale. Na wengine wanageuzaga dukani mahali pa kijiwe. Jamani, dukani si mahali pa kijiwe. Pale ni sehemu ya biashara. Mtu aje ongea naye kata kona. Usikaribishe watu wanakaa kaa hapo. Wewe huwezi kujua anakaa hapo miguu yake inavyokanyaga chini. Anaongea nini wakati unataka kuuza? Hayamkini mwenzako na inasikia ile ardhi. Anaweza kanena mabaya juu ya ile ardhi, afu wateja hawaji. Kanena mabaya. Tuchukulie tu mfano wa kawaida japo basi sio mzuri sana. Wamekaa hapo wavulana kibao na nini na nini. Halafu ni dukani, watu wanakata story. Hivi unajua akija mteja tu akisimama pale, hata wale story zao zote zinakatika, wanangoja wasikie kwamba huyu ananunua nini. Sasa fikiria binti ambaye amekuwa na ile habari iko vizuri tunavyotarajia, Ndio anaenda pale sasa akanunue. Kakuta fulani amekaa pale hoteli, atanunua. Na mbaya zaidi anayeuza mwanaume, ambaye mwanaume lugha ya picha hajui, anatakiwa atamkiwe moja kwa moja. Wewe umejaza majitu amekaa kwa yote amekaa. Yeye anafanya nini? Mungu atuhurumie. Sasa lile eneo wewe unalimiliki kwa kodi yako. Kwenye umegeuza hapo dukani ni mahali pa kupiga umbea. Wakatafute vijiwe vingine. Pale ni sehemu ya biashara. Amina. Sasa ona haya yanayosemwa juu ya hiyo nchi. Hebu tuone, sikia.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Bwana asema hivi. Andikeni habari za mtu huyu.
kwamba hana watoto,
Unaona hiyo? Hiyo nchi, nchi andika habari za huyu bana. Tuko pamoja? Andika kwa hicho alichokifanya hicho. Mungu anasema sasa andika. Nchi andika. Mungu anasema andika kupitia kinywa cha Yeremia. Andika sasa. Hebu twende.
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Yesu na Maria.
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Yesu.
Neno la Bwana.
Naona hata watu wameshindwa kuitikia. Ni ngumu eh? Ardhi imeambiwa andika habari za huyu mtu, hatafanikiwa. Hata ukiwa kwenye mamlaka namna gani, hutafanikiwa. Andika, na ardhi inasikia ikaandika. Mungu atuhurumie. Kwa hiyo ardhi ina masikio. Sasa inasikia nini? Inaandika nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ardhi inasikia. Kumbukumbu la Torati 20 na 32:1. Kumbukumbu la Torati 32:1. Kumbukumbu la Torati 32:1. Twende.
Sikilizeni enyi mbingu,
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena,
nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Nchi ina masikio, ardhi ina masikio. Mkipanga mkaongea habari za kwenda kuiba, za kwenda kuvamia mahali fulani, ardhi inasikia na inaandika. Mnapopanga mipango ya kufanikisha jambo zuri, ardhi inasikia na inaandika. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi sijui wewe unapokanyaga unyayo hiyo ardhi, umeamka asubuhi, unatamka maneno gani? Kwa sababu unyayo wako unaonyesha umiliki. Amina. Yaani umiliki wako uko kwenye unyayo wako. Mwambie mwenzako umiliki wako uko kwenye unyayo. Mwambie tena asikie. Bado. Umiliki wako uko kwenye nini? Kwenye unyayo. Kwenye unyayo. Kwa kuna mahali unaweza ukaambiwa unyayo wako usikanyage pale. Wewe kwa bangi zako ukakanyaga, utakupata la kukupata. Lakini sehemu nyingine wanakuambia nenda kakanyage, maana ukikanyaga pale kwa unyayo huo wewe unatangaza kubarikiwa. Amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 4 mpaka 6. Mwanzo 3 4 mpaka 6. Mungu anaweza kanena nawe kwamba usikanyage hapo, rudi hapo hapo, na utamsikia. Hebu tuende.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndiyo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Ndiyo.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi.
Asante. Itaendelea hiyo, mnaifahamu hiyo habari. Tuko pamoja? Walikatazwa hawa unyayo wao wasisogee kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unaenda makanisa yepi? Maana siku hizi yamejaa kupita hata mabomba ya maji. Mungu atuhurumie. Unyayo wako unaenda, unyayo wako unakanyaga wapi? Sasa ukienda kumiliki eneo ambalo hukuruhusiwa kulimiliki, maanake unaondoka na kile kilichopo pale. Hebu angalia Kutoka 3. Kutoka 3. Anzia mstari wa 4 hivyo hivyo. Kutoka 3. Musa aliambiwa nini na Mungu? Tena.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka,
Bwana alipomwona Musa baada ya kuona kile kichaka, kile kijiti kinawaka moto, Musa sasa wakati anachunga kondoo za baba mkwe, maana alikuwa hana mahari, inabidi achunge miaka 7, afu baada hapo ndo amuoe yule binti aondoke naye. Maana alivyokimbia kule Misri aliondoka yeye kama yeye, hakuwa na mali yoyote, mahari hakuwa naye. Kwa sasa anachunga ili akimaliza kuchunga ndo mahari yenyewe. Sasa siku hiyo Mungu kishasikia kilio cha wana wa Israeli, Mungu sasa anataka kuwakomboa, kuwatoka utumwani Misri, kuwarudisha nchi ya ahadi. Sasa anamtumia nani? Huyu huyu Musa. Kwa hiyo Musa alipoona kile kijiti kinaka akapogeuka, badala kuangalia mifugo akageuka akaangalia pale. Mungu akamwambiaje?
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Akasema, Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema, usipakaribie hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
vua viatu vyako miguuni mwako.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako.
Inatosha. Tuko pamoja? Pamoja na mahali pale ni pazuri na nini, lakini sauti ya Mungu inakuambia nini? Hapa usipakaribie. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa usipa. Kwa hiyo inabidi tumuombe Mungu sana, neema ya Mungu sana, hata tunaponunua ardhi, tunapopangisha sijui frame ya kitu gani chochote kile, lazima uisikie pia sauti ya Mungu inakuambia nini. Amina. Inakuambia upakaribia hapa. Unaweza ukauza ukanunua kitu fulani baada ya kuuza, lakini fedha yako yote ikateketea, kwa sababu kumbe mahali pale wewe hukupaswa kupanunua. Mahali pale hukupaswa kuwa na hiyo frame. Mahali, kwa sababu ardhi hii ilisikiaga neno fulani, na kwa sababu pia tabia yake nyingine inaweka kumbukumbu, kuna kumbukumbu ziko pale na hazijafutwa zile kumbukumbu. Mungu atuhurumie. Sasa fikiria pale tu ni patakatifu, pamoja na utakatifu angependa kabla, hapa acha wewe, sogea wewe, ishia tu huko. Sikiliza, mimi nitakwambia kutoka hapa, usisogee, usisogee hapa, sogea. Sasa wangapi tunatii? Wangapi tunatii? Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Lakini ukisoma Mwanzo 28, Mwanzo 28 10 mpaka 17. Hii ni habari ya ndoto aliyoota nani? Yakobo. Mwanzo 28 10 mpaka 17.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Ni ndefu kidogo, tuache tu hiyo. Lakini mnajua Yakobo anatoka Beersheba anaenda Harani. Usiku ukafika, alale wapi? Sasa uzuri wa hawa ni kama Wamasai. Unajua Wayahudi ni kama Wamasai kwa namna moja. Wao wanatembea na mashuka shuka yale. Unajua Masai kule porini, yeye cha msingi Amejua tu ameamka wapi, kwamba atalala wapi Morani si shida. Yaani anaweza kalala popote, maana amekutana na wenzake. Vipi sasa kuna ng'ombe wameibiwa huko? Mara moja anaunga. Nenda na wenzake kurudisha ng'ombe. Vipi sasa leo kuna tunaenda kumtorosha binti fulani. Mara moja anaenda kumtorosha. Na kama ni mbali basi utajua na mmeo sema ele pale pale. Hivi sasa mtu akamwambia ele. Hivi kidogo akamwambia pale, pale wa pale getini au pale kwenye ule mti au pale wapi? Unaweza kaambia pale, kumbe ndio boma ng'ombe, asema ele. Yaani kaonyesha pale, tunaenda tu pale. Sasa kama boma ng'ombe. Wewe unaenda tu. Sasa wao walikuwa na ile migololi yao. Kwa hiyo akifika mahali lile linakuwa kama shuka ndo hiyo hiyo, gorodoro ndo hiyo hiyo, basi. Ila tu amekosa jiwe nani mto tu, ndo akachukua jiwe lile akaweka. Akaota. Akaota ile ndoto. Alipoamka asubuhi akasema hakika mahali hapa ni patakatifu. Mahali hapa pana Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaoteshwa habari ya mahali ambapo Mungu sasa amekupa ruksa, ametoa ruksa uimiliki ile ardhi kwa sababu ni njema kwako, pana mafanikio hapo. Amina. Na tunaomba baada ya kongamano hili Mungu akuonyeshe, Mungu anene na wewe wapi pa kumiliki pawe nchi yako na wapi si pa kumiliki. Amina. Kwa sababu ardhi ni kiumbe hai, kina masikio, kilisikia nini? Kilinenwa nini juu ya hiyo ardhi hapo? Tumsifu Yesu Kristo. Tabia ya ardhi ni kusikia. Amina. Kwa hiyo sisi lazima tuwe aware imesikia kitu gani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Twende Isaya 48:13. Isaya 48:13. Tuone mahusiano hii ardhi na anga. Ardhi na anga.
Naam.
Naam.
Mkono wangu umeuweka msingi wa dunia. Na mkono wangu wa kuume umezitandaza mbingu.
Rudi tena, anza tena.
Aya 13.
Anza upya. Twende.
Naam.
Naam.
Mkono wangu umeuweka msingi wa dunia.
Mkono gani sasa? Maanake huo utajua mbele kule anapoongelea ni mkono gani. Twende. Mkono wangu hajataja. Mkono wangu umeweka msingi wa dunia. Twende.
Na mkono wangu wa kuume umezitandaza mbingu.
Tuko pamoja hapo? Maanake anaongelea mahusiano ya mikono yake yote. Mungu anajipa ubinadamu. Anajipa ubinadamu kwamba mkono wake wa kushoto umetengeneza misingi ya dunia, maanake ardhi, na mkono wake wa kuume anaongelea nini? Anga. Kwa hiyo maanake nini? Unachokitamka kwenye ardhi, kwa sababu ardhi na anga vinahusiana na anga nalo linashikilia. Tumsifu Yesu Kristo. Maanake ardhi na anga ni pacha, mmoja Doto na mwingine Kulwa. Kulwa ni anga, Doto ni nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Unatamka nini? Unamtamkia nini mtoto wako? Unamtamkia nini mmeo anapoondoka asubuhi hajarudi? Unatamka nini wewe? Unamwita majina gani? Na kumbuka unapoita hivyo umesimama juu ya ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jitahidi sana kutamka yaliyo mema unaposimama kwenye ardhi. Amina. Ardhi ina masikio. Ardhi ina nini? Masikio. Twende Ezekieli 36. Ezekieli 36. Hiyo hiyo ya kusikia. Ezekieli 36 mstari wa kwanza, alafu nenda soma wa 6, unaweza kwenda mpaka wa 11, lakini unaweza tukasoma wa 6 na wa 7. Ezekieli 36 anza kwanza mstari wa kwanza, alafu ruka nenda mstari wa 6 na kuendelea pale. Twende.
Na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israeli.
Wewe mwanadamu, itabirie milima na mabonde ya Unga Limited.
Useme, enyi milima ya Israeli.
useme, Enyi milima, haya taja kwenu. Akisema enyi milima, taja nyumbani kwenu kule, usitaje hapa Arusha unless wewe ni wa hapa Arusha. Alafu nisikie sauti ni ya nani?
Enyi milima ya
They are not serious. Sijui kama unanielewa. Sijui kama mnaelewa ninachokiongea.
Sasa usipoelewa hii, alafu zoezi la kesho itakuwa ngumu sana. Maana hata kuuliza kwa nini unauleta huo udongo hutaelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaongelea ardhi. Ukijua kwamba hata wewe umetokana na nini? Na ardhi, umetokana na udongo. Uliumbwa wewe kutokana na udongo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu iache kwanza hiyo. Hebu turudishe. Angalia Mwanzo 1 ile 26 mpaka 28 pale. Mungu anasema nini baada ya ile ardhi? Amekamilisha uumbaji wote. Twende.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia.
Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, Umesikia hiyo? Na nchi yote Pia.
pia. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano wake Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kutokana na udongo. Na ndio maana pale mtu anapozikwa anaambiwa wewe ni ulitoka na unarudi, lakini Bwana. Amina. Amina sana.